Jamani, alisanu lhali afsahu bilisani lmaqali, ulimi wa matendo ni bora kuliko ulimi wa maneno. Mimi ninayezungumza si bora, wala wewe unayesikiliza si bora, lakini mbora ni yule ambaye ameyasikiliza na akafanyia kazi. Sema natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata Mungu anasema katika Qur'ani, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni katika vile ambavyo tulivyoruzuku, toeni katika vile tulivyowapa. Tukumbuke kila tulichokuwa tunakimiliki kinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ujanja wetu, si kwamba mtu ana kipato basi ujue ni ujanja wake wa kutafuta au akili yake kwa kuwa yeye amesoma. Hiyo ni neema. Mungu amemnyima mmoja akakupa wewe. Sasa Mungu anasema toeni katika vile tulivyoruzuku kabla haujaufikia mmoja wenu mauti. Wala si mpaka labda uende msikitini ukaseme sasa natuma pesa nikiwa hapa msikitini tena naanza kutuma pesa. Hapana.
Ndio.
Sehemu yoyote ile uliopo unatuma tu, unatoa. Mungu anakumbusha toeni katika vile tulivyoruzuku kabla haujamfikia mmoja wenu mauti akasema Rabbi laula akhartani ila ajalin karibu. Mwenyezi Mungu, mimi ungenichelewesha walau muda kidogo tu, nikawe ni miongoni mwa watu wenye kutoa, nikawe ni miongoni mwa watu wema. Muda huo anaozungumza anamuomba Mwenyezi Mungu, mtu yupo katika sakaratul mauti, anataka kuchukuliwa roho yake, hajiwezi chochote, hawezi kufanya chochote kile. Anamwambia Mwenyezi Mungu, walau Mungu ungenichelewesha muda mchache tu, nikatoe niwe miongoni mwa watu wema. Hakika Mwenyezi Mungu ikiwa ishafikia ajali ya mtu, ikifia muda wa mtu ukishafika, Mwenyezi Mungu haucheleweshi. Na Mwenyezi Mungu khabirun bima taamalun, ni mwenye habari ya yote mnayofanya. Kama unacho unapitia katika shida, Mwenyezi Mungu anajua.
Ndio.
Khabirun bima taamalun, Mwenyezi Mungu ni mbora na anajua. Swadaka inaondosha matatizo. Wale ambao wana wagonjwa, una mgonjwa wako muda mrefu yupo kitandani, hebu mtolee sadaka. Mungu muondoshee maradhi anayosumbua. Hichi unachotoa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na aliyompa makadirio hayo ni Mwenyezi Mungu. Wako watu ambao wanacho lakini wameshindwa kutoa.
Ndio.
Ya Rabbi, mimi unaijua hali yangu ni dhaifu, natoa kwa ajili yako ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nifanyie wepesi katika hali inayonikuta. Asubuhi unaamka cha kukila huna, hebu hiyo 1000 uliokuwa nayo panga katika hicho, kitoe kidogo, mwambie Mwenyezi Mungu, Mungu, mimi mja wako napitia katika hali ya kimaisha ngumu sana, ya Rabbi, natoa hichi kwa ajili ya watoto yatima. Si kwamba ninacho, lakini nimeona hili jambo ni bora sana kutokana na umuhimu wake vile ulivyotaja katika vitabu vyako. Kila mmoja atashangaa, kila mmoja atashangaa,
Watu watakwambia mchawi, watu watakwambia mchawi.